Kilikuwa kijiji hicho kiko katika hali ya amani, tena si amani tu, mutumainatan, kimepoa, kimetulia. Na bila shaka binadamu huwa anapenda habari ya utulivu na amani. Amani na utulivu ni kitu ambacho binadamu anakipenda, maana hakifanyiki chochote kama hakuna utulivu na amani. Mpaka ibada itashindikana, hutoisikia adhana tena ukasema ninakwenda kusali msikitini, hakwendeki, kunakuwa maana hakutokeki. Huwezi kwenda kununua chochote hata katika duka la jirani yako, hakutokeki. Na yeye pia hawezi kufungua mlango tena, sasa hawezi kuuza biashara yake, maana amani imeondoka. Basi kijiji hicho kilikuwa mutumainatan, kilikuwa kijiji hicho kiko katika hali ya amani, tena si amani tu, mutumainatan, kimepoa, kimetulia. Na bila shaka binadamu huwa anapenda habari ya utulivu na amani. Amani na utulivu ni kitu ambacho binadamu anakipenda, maana hakifanyiki chochote kama hakuna utulivu na amani. Mpaka ibada itashindikana, hutoisikia adhana tena ukasema ninakwenda kusali msikitini, hakwendeki, kunakuwa maana hakutokeki. Huwezi kwenda kununua chochote hata katika duka la jirani yako, hakutokeki. Na yeye pia hawezi kufungua mlango tena, sasa hawezi kuuza biashara yake, maana amani imeondoka. Basi kijiji hicho kilikuwa mutumainatan.